Katika utawala wa awamu ya tano wa Rais John Pombe Magufuli, Polepole aliteuliwa ghafla tu kutoka popote alipokuwa akafanywa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ghafla akaanza kuimba lugha ya udikteta, lugha ya kuumiza watu, lugha ya kutokujali haki za watu, lugha ya kupuuza utu, lugha ya kujali tu madaraka, mamlaka, utukufu wa yule aliyemweka pale. Akasahau kila kitu, akawa Polepole wa kukejeli mtu yeyote aliyekuwa anajaribu kukosoa utawala wa serikali ya awamu ya tano. Yakatokea ya kutokea, Polepole akaondoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Wakati ule sasa Rais Magufuli amefariki, ameingia Samia Suluhu Hassan. Mwenendo wake na kauli zake katika kipindi kile vilitueleza tu wengine kwamba asingeweza kukaa pale, na hata alipoteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi na baadaye akapelekwa Cuba, tulijua aliondolewa ili kupunguza kero. Polepole aliendelea kuishi katika awamu ya tano ndani ya awamu ya sita. Tunaweza kumtafsiri Polepole kwa namna mbalimbali, lakini nafikiri kwamba njia sahihi ya kutafsiri haiwezi kukamilika bila kumuunganisha na kule alikotoka, akisimamia uhalifu na dhuluma yote iliyofanywa dhidi ya Watanzania na upweke huu aliyosababishiwa kwa kutengwa na Watanzania kwa sababu ya kampeni aliyokuwa ameianzisha. Ndivyo ninavyomtafsiri, na kwa hiki anachokifanya leo katika mazingira haya ya uchaguzi kinaibua hisia za kiuchaguzi, kwa maana miongoni mwao wapo wanaomwona Rais Samia kwamba katika mwaka huu 2025 alipaswa kustaafu, alipaswa kuachia ngazi. Wapo wanaomwambia uliingia na Magufuli 2015, 2025 alipaswa muondoke. Wapo waliojiandaa kugombea mwaka huu, kwa yeye kugombea wanaona kama anawazibia nafasi ambayo walishajiandalia kuichukua miaka 10 iliyopita. Wanaona kama maandalizi yao yanapotea. Hawana uhakika kwamba baada ya miaka 5 wataendelea kuwa na nguvu na ushawishi na maandalizi yale yale, kwa maana kuna wengine pia wanajiandaa kwa miaka 5 ijayo. Hili wimbi la akina Polepole lina maelezo mapana, lakini hisia anazoziibua na lawama.